Mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 4 za usiku huko maeneo ya Nyigamba mtaa wa Itezi jijini Mbeya, mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Hamisi Pius, huyu ana umri wa miaka 41, yeye ni dereva, ni mkazi wa Nyigamba. Huyu alifariki dunia kwa kuungua moto baada ya kujifungia ndani ya chumba anachoishi yeye na mke wake ambaye anaitwa Rebelia Makoso, huyu ana umri wa miaka 38 na ni mkazi wa Nyigamba. Baada ya kufunga hicho chumba alimwaga mafuta aina ya petroli na kisha kuwasha moto. Wakati wa tukio hilo, mke wa marehemu ambaye nimemtaja kwa jina la Rebelia Makoso aliweza kupiga kelele kuomba msaada kwa watoto wake, na kati ya watoto wake mmoja alifika ambaye ni mtoto anaitwa Mkeshilisi Hamisi, huyu ana umri wa miaka 21, ambaye alikuwa katika chumba kingine cha nyumba. Baada ya kusikia kelele ya mama akiomba msaada, alifika na kutoa msaada. Baada ya kufika pale, alipiga teke mlango wa chumba hicho ambacho anaishi huyo mama pamoja na huyo baba, na kisha kumuokoa mama yake. Lakini pia aliweza kujitahidi kutaka kumuokoa baba yake, lakini baba aliweza kukataa na kung'ang'ania kubakia ndani na hatimaye kupelekea moto kumzidi na akaungua na kupoteza maisha yake. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba chanzo cha tukio hili ni kwamba kulikuwa na mgogoro ambao mgogoro huu ulikuwa kati ya huyu baba pamoja na huyu mama, ambao unasemekana kuwa ni wivu wa kimapenzi. Na hivyo hawa majeruhi sasa ambao nimewataja, yani mtoto alipata majeruhi kutokana na huo moto, lakini mama pia alipata majeruhi kutokana na huo moto. Kwa hiyo majeruhi hawa mama na mtoto wote waliweza kupelekwa hospitali, na baada ya kuonekana katika kituo cha Igawilo wanahitaji huduma kubwa zaidi, waliweza kuhamishiwa katika hospitali teule ya Ifisi iliyopo katika mji mdogo wa Mbalizi, na hivi sasa wanaendelea kupatiwa matibabu na afya zao zinaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa jamii kuachana na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, na hususan katika maamuzi magumu kama haya ambayo aliyofanya huyu baba ya kufunga chumba wakati wa usiku akiwa amelala. Kumbe alikuwa amekwisha nunua mafuta ambayo ni petroli na akaweka ndani, akiwa amekwisha andaa mawazo ya kuteketeza nyumba nzima pamoja na familia nzima ili iweze kutoweka duniani. Kwa yale tu ambayo yanaongelewa kwamba ni mgogoro wa kimapenzi, kitu ambacho angeweza mgogoro wa kindoa ambao angeweza kufikisha kwenye madawati yetu ambayo yapo kila wilaya na watendaji wa madawati wapo, na hapa mkoa wa Mbeya tunalo dawati la jinsia na watoto ambalo angeweza kulitumia, na kila mara linatumika kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kuwasaidia kwa ajili ya kurekebisha pale ambapo wanaona kwamba wamekoseana. Kwa hiyo Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa jamii kutatua migogoro yao ya kifamilia na ndoa kwa ujumla kwa kukaa meza moja na kusuluhisha badala ya kuchukua maamuzi magumu kama haya yaliyochukua, lakini pia kutumia madawati ambayo yapo kila wilaya.